세상이 멈췄어. 아무런 예고도 하나 없이 꿈은 기다림을 몰라서.
Bwana, karibu tena kwa mara nyingine kutoka hapa hapa Mdundo Vibe TV. Napenda kuwakaribisha kutazama video hii ambayo imeandaliwa na kutengenezwa vizuri kwa umakini zaidi, ambayo iko chini ya lebo moja hivi ambayo inapatikana huko nchini Korea. Hawa ni wasanii ambao wako lebo moja na ni group ambalo lina wasanii wasiopungua kama 7 hivi au 8. Hawa jamaa bwana, katika kupitia pitia stori zao inasadikika katika huu ulimwengu ama katika hii dunia ama katika tasnia yote ya mziki katika maisha haya, hawa jamaa inasadikika wao ndo wanakimbiza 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 kwelikweli ile kinoma noma. Kwa sababu gani? Historia ya jamaa ni kwamba wao wakiachia video ndani ya lisali moja, bwana, tunazungumza mengine unajua katika YouTube, yani ndani ya lisali moja hawa jamaa wana uwezo wa kuingiza viewers takribani si chini kama milioni 5, 6 mpaka 7. Hayo sio masiala, nazungumza kitu ambacho kipo na hiki kitu ambacho ndo kimenipelekea mpaka mimi naamua kuwafikishia video hii na kuwatambua hawa jamaa kama hujawahi kuwaona ama ulikuwa unawasikia sikia. Hawa wanajiita Big Hit Label, wanapatikana Korea. Embu karibuni wote tuitazame video hii.
눈치 없이 와버렸어.
Umeona? Lakini
발자국이 지워진 거리 여기 남아져 있는 나 혼자 가는 시간이 미안해 말도 없이.
mimi najua kwa upande wako inaweza kuwa ni ngumu kuamini, ila ukweli ndio huo, hawa jamaa ni hatari.
오늘도 비가 내릴 것 같아. 흠뻑 젖어버렸네. 아직도 멈추질 않아. 저 먹구름보다 빨리 달려가. 그럼 될 줄 알았는데 나 겨우 사람인가 봐. 몹시 아프네.
Na nadhani umeamini maneno yangu kwa kile kitu ambacho nimekuambia way back. Unaweza kuhesabia hapo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes. Hawa jamaa wako 7. Nadhani mwanzo nilikosea nikamwambia wako 8. Hawa jamaa wako 7. Hiyo ndo timu ambayo ndo timu hapo, timu ndo imekamilika. Iko kikosi kazi. Na inasadikika hiki kikundi kilianzishwa na watu wawili tu. Mtu wa kwanza ni huyu jamaa ambaye yuko mbele, ambaye amevaa kama kavaa full kuanzia chini mpaka juu, t-shirt kama ya blue hivi, yani juu mpaka chini full. Na huyu jamaa ambaye yuko nyuma yake hapa, ambaye kama amegawanyisha nywele mara mbili, kazipeleka huku, yani upande wa kushoto na upande wa kulia. Hao ndo wanasadikika ndo walianzisha lebo hiyo kimasiala masiala tu kipindi hiko, wakiwa wako wanaendaenda shule, wanasoma wanasoma, mara kwa kadri wanavyoendelea kufanya kile kitu kuonekana, mbona inawezekana kufanya hiki kitu na kikawa ni kikubwa zaidi ambacho hakija kutegemewa hapo kwetu Korea na nje ya Korea, na imepelekea kiasi kwamba kweli kitu kimekuwa kikubwa kiasi kwamba mpaka Tanzania tumekipata, si kitu kidogo sana. Basi wakaingiza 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 mpaka ikafika muda wakasema yes, 7 tunatosha, tukafanya hiki kitu na watu wakajua ni kitu gani tunafanya, tuendelee.
세상이란 놈이 지갑기 덕분에 눌러보는 먼지 쌓인 되감기 넘어진 채 청하는 엇박자의 춤. 겨울이 오면 내 시자 더 뜨거운 숨.
끝이 보이지 않아. 출구가 있긴 한가. 발이 떼지질 않아 않아. Oh. 잠시 두 눈을 감아 여기 내 손을 잡아 저 미래로 달아나자.
Licha ya hayo yote, pia inasadikika hawa jamaa wamejenga Jengo moja kubwa sana hapo nchini Korea, ni kama ofisi yao na pia ndo sehemu ambayo wao wanaishi. Licha ya iko, kila mtu amejenga nyumba yake binafsi ambayo pengine huenda familia zinakaa, sister, labda mama hivyo, ila inasadikika kwamba jamaa wanakaa sehemu moja, wamejenga nyumba ambayo ina uwezo wa kuingiza, yani kama unavyowaona kila mtu ana uwezo wa kuingia na familia yake na wakaishi, yani familia isiyopungua watu 10 ndani ya huo mjengo, kwamba wakaishi bila tatizo. Kwa hiyo hebu fikiria huo mjengo utakuwa ni mjengo wa aina gani, kama tunavyojua Wakorea ama wenzetu nje kidogo wameendelea tofauti na Bongo. Bongo tunapozungumzia nyumba ambayo unaweza kuishi watu wanne, inawezekana ni vyumba vinne tu na watu wakaendelea kuishi. Kwa sababu gani? Bongo tushazoea maisha yetu, si unajua mtu anaweza kukaa na chumba kimoja tu kaishi na baba, humo humo kuna watoto na maisha yakaendelea. Ila nadhani unajua Korea ama wazungu wenzetu kwa namna moja ama nyingine, tunapozungumza nyumba ya kuishi watu 7 na familia zao, blaza, nadhani mwenyewe unaelewa, tusizungumzie sana kuhusu hilo, tuendelee. Pamoja na sifa zote hizo ambazo nimewaambieni kuhusu hawa jamaa, pia kwa namna moja unaweza ukakaa ukafikiria hivi ni kiasi gani hawa jamaa wanaingiza ambacho kinaweza kikawakizi wote kufanya mambo yao na familia zao na maisha mengine yakaendelea. Bwana, hawa jamaa wanaingiza pesa ndefu vibaya. Kwanza show yao ambao wanaweza, yani show yao wakiitwa sehemu waende wakaperform, mimi naomba nisizungumze kwa sababu nikizungumza naweza nikaonekana naongea masiala, ila ningependa mugugo muone hawa jamaa, hapo ndo mnaweza mkaamini maneno yangu. Yani show yao moja una uwezo ukawaita wasanii wa Tanzania wasiopungua wawili mpaka watatu mpaka wanne, wale wakubwa, sio uende ukamwite Sholo Mwamba ama ukamwite Mzee wa Bwax, no. Wasanii unaojua wa Tanzania wakubwa, mnawakusanya, mnawaweka sehemu moja, wanapiga show. Pesa itakayopatikana ndo pesa ambayo wanaweza kugawana wasanii wawili katika hii lebo. Sijamaanisha kwamba hizo pesa zitakazopatikana kwamba zina uwezo kwamba ndo kiasi chao ambacho wanahitaji katika hiyo show, no. Yani hiyo pesa itakayopatikana katika hiyo show ambayo itafanyika Bongo, yani ni pesa ambayo inaweza kuwalipa wasanii wao wawili hivyo, yani amini usiamini, huo ndo ukweli.
이 음악을 빌려 너에게 나 전할게.
Mama huyu dogo sasa, huyu ambaye anaimba, huyo ndo CEO wa hii lebo. Kuna huyu, akitoka huyu atakayefuata mwingine ndo waanzilishi wakubwa wa hii lebo, kwamba lebo alianzisha huyu, alafu akamkaribisha rafiki yake wa karibu, wakafanya. Baada ya kufanya, kadri ya miaka inavyoendelea, wakaona mbona kama kuna pengo hapa, tukiwa lizibwe, ndo wakawaingiza wengine wakakamilika 7.
사람들은 말해 세상이 다 변했대. 다행히도 우리 사이는 아직 여태 안 변했네. 내 하루 시작과 끝 안녕.
Huyu sasa jamaa huyu ambaye yuko upande wa kulia, huyu ndo mtu wa pili kukaribishwa katika hii lebo ya Big Hit Label.
Asanteni kwa wote ambao mlikuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Napenda kuwakaribisha katika video nyingine na nyingine na nyingine nyingine, yani hapa ni back to back kutoka Mdundo Vibe TV. Unaweza kubonyeza alama ya subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele. Utakuwa uko tayari kupata video mpya kila inapotoka kutoka Mdundo Vibe TV. Asante.